Anakuwa amequalify. Sare au suluhu. Sare kwa maana ya draw yoyote ya magoli, lakini suluhu kwa maana ya ni draw ya bila bila, kwa maana nyau nyau, 0-0. Lakini Yanga ana option moja tu, na sisi tumelelewa katika misingi ya misamiati na methali. Kuna usemo mmoja unasema mtaka mawili.
Moja moja.
Kwa mara nyingi mimi naamini kwenye kufocus na jambo moja, iwe mpango wa muda mfupi au mpango wa muda mrefu. Nimekuwa narejea sana hili neno. So kwangu mimi naamini kwa sababu nimekwishaona hapa ndani kwetu, alikuja hapa AS Vita 2000 msimu wa 12 18, 2018 19, sorry. Ya kama yes 19 hiyo hiyo. Nakumbuka kocha ni Patrick Aussems Uchebe. Yanga I mean, mnyama Simba wa moto sana. Kuna kina Zana Coulibaly, kuna
Kina Niyonzima
Haruna Niyonzima Fabregas, James Kotei, Jonas Gerard Mkude, Clatous Chota Chama chuma ya pili anaweka kambani, John Raphael Bocco. Nimekuwa nakitaja sana hiki kikosi kwa sababu ya umahiri wake, kina Erasto Nyoni hawa. Lakini humu ndani kuna Serge Pascal hawa, Aishi Salum Manula, nje kuna Juuko Murshid substitution. Simba. Mnyama. Nimeenjoy sana mimi Simba ya miaka 4 ya mafanikio. Nimeenjoy in and out. Meddie Kagere. Mnyama. So alikuja AS Vita anahitaji sare ama suluhu au kushinda aweze kuqualify. Mnyama anatakiwa ushindi tu. Na mzigo unaanza, AS Vita akatia kamba. Mnyama aliwaka Benjamin Mkapa. Ile mechi ilikuwa almost full house wakati inaanza. Cause I was there. Nilikuwa mimi na mshikaji wangu Ebogastine Yaluko. Nimemwacha kule kituo nilichotoka. Nikaambia Ebo, kuna muda itafika half time hapa watu wataongezeka. Mechi ile dakika kama ya 60 hivi full house.
Kapa umezidi.
Yani imetema wa wa wa, zinapigwa kelele mwangwi. Nipo. Yes, Vita unapigiwa soka. Unajua ile utatoa utoi.
Utafuta sana baba.
Pelekewa pumzi ya moto. Wakongo wale hawaamini. Na anakumbusha wafuatiliaji wetu wa Cawabe, Simba zile michezo mitatu away ikapigwa chuma 13. AS Vita chuma 5, Al Ahly chuma 5, afu kuna JS Saoura. Umeelewa? Yakina Thomas Ulimwengu chuma 3. Yanga ni Simba amechukua alama 3 kwa, of course huo msimu pia Yanga alifungwa goli moja na Meddie Kagere. Simba ya moto hiyo, lakini Meddie Kagere huyu aliwafunga Al Ahly goli moja. Alafu 2-1 kafa AS Vita, 2-0 kafa JS Saoura. Kwa idadi ya magoli ni chache kwenye goal aggregate, lakini Simba alipata alama 9 clean. Benjamin atoki mtu. Aji Sande Manara akianikiza, we bwana wewe.
Toto haya.
Bwana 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 nyinyi. Nimeenjoy Simba ile. So naiona mechi hiyo. Naiona mechi hiyo. Yes. MC Alger ni timu ambayo inatoka Afrika Kaskazini. Exposure yao, experience yao kwenye taaluma ya ukuaji wa wachezaji wao, benchi lao la ufundi lina thamani sana. Algeria kwenye soka, kwenye ranki wako juu sana kushinda na sisi, sio tu kwenye ngazi ya kimataifa, hata ngazi ya ndani pia Algeria wako mbali. That's why tunatumia makocha wao. Huwezi kukuta Tunachukua kocha wetu Mtanzania akawe kocha wa klabu ya Algeria. Umeelewa eh? Kwa huo ni mfano tosha, kwa maana ya kwamba mitaala yao, ukufunzi wao, upokevu wao wa mafunzo ni mkubwa. Umeelewa eh? Wenzetu wamepiga hatua muda mrefu, hilo lazima tu agree. Sasa wamekutana na timu ya aina gani? Ina kocha Mjerumani, wachezaji wengi wana exposure, wana experience. 78% mpaka 80% ya kikosi cha Yanga kimekaa pamoja kwa takriban miaka 3 hadi 2.5. Uti wa mgongo wa timu ni nini? Ni goalkeeper ambaye ni Djigui Diarra. Namba 2 Kibwana Shomari. Lakini kama Yao Kouassi Attohoula angekopo mzima, manake ana misimu miwili. Lakini Kibwana alimtangulia Yao Kouassi Attohoula mpaka akaposti kazini kwangu kuna kazi. Namba 3 yupo Kibabage. Yes, sio muda mrefu sana Yanga, lakini yupo kuna Boka, right? Ameongezeka msimu huu. Namba 4 uti wa mgongo ni Baka, Ibra Bacca. Namba 5 Dickson Job, sababu yake kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Hawa wana zaidi ya miaka 3 pamoja. Tena Beka kwa maana Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job wapo pamoja kwa miaka 3 na kabla ya Baka. We good. Yeah. Baka alikuja Januari 2023 kama nakosea. Lakini ukitoka hapo namba 6 yao Khalid Aucho, Maestro, Jinja Maestro, mnamuita daktari, mna maneno mengi mnayamaliza dhidi yake. Lakini kuna kijana naye ambaye alikuja Januari, yupo pale Mudathir Yahya Abbas, fundi kabisa eneo la kati kwa kujituma. Pressing yake, workability yake, work rate yake ndani ya uwanja, kujitoa kwa ajili ya wenzake, kuwa third akiwa eneo la kushambulia anakuwa mtu wa tatu, kwenye eneo la kukaba anakuwa mtu wa tatu, mkienda wide anakuwa mtu wa tatu. Yani yeye ni wanaita ni ile nyama ya kuongeza ambayo ina mafuta mengi sana, nundu. Ushakula mshikaki wa nundu wewe? Una tabia unatoa moshi namna hii. Yule ni Mudathir Yahya Abbas. Mkihitaji haje ndani ya tap in ata tap in. Mkihitaji afanye pinpoint pass kama ziada atafanya. Sio jukumu lake pass hii, lakini analifanya. Kule juu yupo Aziz Ki ana muda mrefu sana Dar es Salaam Young Africa, yupo Mzize ana muda mrefu sana Young Africa, yupo Musonda ana muda mrefu sana Young Africa. Wapya ndio hawa kina Pacome, Max Nzengeli, we got Clatous Chota Chama, Dube. Lakini je, fomu yao ikoje? Mwendelezo wao ukoje? Last season tumeona Clatous Chota Chama 6 years tumetoka kumzungumzia hapa dhidi ya AS Vita, sio tu ndani ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania. Afrika inamtambua top 5 kwenye contribution ya magoli Afrika kwenye CAF Champions League. We good. Sasa tunazungumzia ni kikosi ambacho kilipoteza mwendelezo wake. Oktoba to November imereact, Disemba imeanza kugain, Januari moto wake tunaona mwendelezo wake. Kila laheri Dar es Salaam Yanga Afrika watakuwa na mchezo mgumu, yes. Watakuwa na mchezo mgumu, yes, no doubt, kwa sababu nimetaja sifa za Algeria na MC Alger kiujumla, lakini Yanga nimeichambua kwa sababu ni maisha ambayo tunayaishi sisi. Tunatakia kila laheri, tunaamini sio tu atapata alama tatu. MC Alger atapewa wakati mgumu sana Benjamin Stadium. Nimesikiliza press, ndio maana nimechelewa. Nilikuwa nasikiliza press ya kocha Sead Ramovic. Anasema katika maisha yake hajawahi kuwaza na kuamini kwenye sare au suluhu. Sio issue zake.
Hajawahi kuwaza.
Hizo story hataki kusikia. It's all just a winning. So kila laheri, kama benchi la ufundi limetamka hayo, wachezaji tunajua morali yao, nazungumza nao several times, wengi tu na sio wa upande mmoja. Hili naomba niliweke clear. I have a lot of friends Yanga na Simba na Azam, sio tu wachezaji, mpaka leadership ya juu. Yani kiongozi wa juu kwenye mfumo wa Azam ni CEO Popat, friend of mine, day and night tunazungumza, tunajadiliana, tunashauriana. Uongozi wa juu wa klabu ya Simba kwa upande wa wanachama hawa ni Mangungu. Sasa Mangungu sio rafiki, Mangungu mimi ni mjomba wangu, kanilea nyumbani kwetu Temeke toka nakuwa mpaka hapa nilipofika. Ni rafiki wa damu kwa damu na kaka yangu ambaye of course ni marehemu George Shagas. Kwa nimelelewa kwa kina Mangungu. Mangungu ametulea sisi. Yaani ni ndugu yangu kabisa. Kwa nazungumza naye vibaya mno. Zaka za kazi. Kaka yangu amenifundisha kazi EATV na East Africa Radio. Misingi ya kazi, habari, kuandaa na kila kitu.
Lakini tukija kwenye upande wa Ahmed Ally, mdogo wangu, rafiki yangu, mshikaji wangu, tunashirikiana naye, namtafutia mpaka wateja wa biashara zake. Tunaishi haya maisha. Hawa watu wa Simba wote, mashabiki wengi ambao mnawajua wenye majina, sisi ni marafiki zetu. Huku Yanga kuna Hersi, Ali Kamwe, wachezaji hawa ndo nitachoka.
Anao sana.
Awesu Awesu, mtu wa kwanza kuaminisha Awesu Awesu ni kiungo bora kwa Watanzania wote. Simaanishi kiungo mshambuliaji tu. Nikisema kiungo bora maana yake anasaidia kukaba, free kick, kupiga kona, kushambulia, pinpoint passes, mwenye asili ya kati. Faisal ni namba 10 bora. Hapa naeleweka?
Namba 10 bora.